Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, karibu katika tafakari ya maandiko matakatifu, ikiwa leo tunasherehekea Jumamosi ya wiki la tatu katika mlolongo wa wiki za Pasaka. Furaha yetu bado ni kubwa wakati tunaendelea kutafakari kuhusu ukuu wa Mungu kupitia hotuba ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kuitoa kuhusu Ekaristi Takatifu. Na leo tunasoma Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 60 hadi 69. Katika Injili ya leo tunadhihirishiwa kwamba Yesu anapoendelea kuwafundisha wasikilizaji wake na wafuasi wake, wengi hawakuamini na hawakuweza kukubali kwamba yawezekana vipi mtu huyu kutupa sisi mwili wake uwe chakula chetu. Lakini baada ya wengi kumwacha, wa mitume wake na wafuasi wake wanaungama imani yao kwamba sisi twende kwa nani? Maana wewe una uzima wa milele. Kumbe basi uzima huu wa milele ambao mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo wameutambua, mimi na wewe kwa kubatizwa kwetu tunajua kwamba tumeshirikishwa ukuhani wa Bwana wetu Yesu Kristo, ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo na unabii wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, mimi na wewe ni mitume, mimi na wewe ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe basi nguvu yetu ya kuendelea kutangaza ukuu wa Mungu na maajabu ya Mungu katika maisha ya mwanadamu ambaye Mungu alinuia kadiri ya mpango wake kumkomboa mwanadamu, alimtoa mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, na huyu mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo hakuchelea kutupatia sisi mwili wake na damu yake ili iwe chakula chetu na kinywaji chetu kwa ajili ya maisha ya uzima wa milele. Basi tusimwache Yesu wa Ekaristi. Daima tuguswe, daima tuhamasike kuwa na Yesu wa Ekaristi, na si kuwa tu na Yesu wa Ekaristi kwa kumpokea, lakini pia mara kwa mara tutenge muda kwa ajili ya kumwabudu yeye ili tuzidi kujichotea neema ya utakaso na neema ya msaada, kwani mwili wake na damu yake hii ndiyo inayotupa sisi neema hiyo ya utakaso na neema ya msaada. Ieleweke kwamba, mpenzi msikilizaji, kwamba neema hizi ya utakaso na neema ya msaada tunazihitaji pale tunapokuwa na udhaifu wetu, tunapokuwa na changamoto ya hapa na pale, kutambua nafasi ya upendo wa Mungu na kuanguka dhambini. Tunapopata nafasi ya kwenda kushiriki sakramenti ya kitubio, tunapatanishwa na Mungu na Mungu anazidi kutupa nafasi ya sisi kuendelea kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ili izidi kutupatia neema hiyo ya utakaso na neema ya msaada na kuvishinda vishawishi na hila za yule mwovu Shetani. Basi itoshe na tuelewe kwamba mimi na wewe tuliobatizwa, mimi na wewe tuliopokea mwili wake, mimi na wewe tulioimarishwa, mimi na wewe ambao tumepokea sakramenti zingine zenye kutusaidia sisi katika maisha yetu, tusimwache Yesu wa Ekaristi, tuambatane naye na daima tukamtangaze, na tukimtangaza kwamba namna gani anatujenga, namna gani anatulinda, namna gani anatuponya, maana sakramenti hii tunapoipokea inatuponya. Basi nikuombe msikilizaji na mtazamaji, shiriki katika maadhimisho ya ibada ya misa takatifu, na pale padri anaponyanyua patena yenye mkate na padri anaponyanyua kalis yenye divai, embu mshirikishe Yesu wa Ekaristi yale yote ambayo yanakusumbua au ni changamoto katika maisha yako, kwa sababu hakuna sadaka ya pekee isipokuwa sadaka ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunayoiadhimisha na kushiriki pale tunapopata nafasi ya kushiriki maadhimisho ya ibada ya misa takatifu. Twende kwa nani? Tusimwache, tuandamane, tuambatane na maisha yetu yajengwe katika misingi ya Ekaristi Takatifu, yaani mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni chakula chetu cha uzima na ni kinywaji chetu cha uzima. Na chakula hiki kitusukume Tukawe watu ambao wako tayari kuwasaidia wengine, kuwatumikia wengine katika maeneo yetu mbalimbali. Maana Yesu anatuweka sisi karibu kupitia mwili wake na damu yake ili tukatangaze ukuu na maajabu ya Mungu katika maisha yetu kila siku. Ni kuombe rafiki huyu tusimwache hata siku moja. Basi nikutakie tafakari njema kuhusu Ekaristi Takatifu, maana ni chakula chetu cha uzima wa milele. Bwana awe nawe, akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tafakari hii imeletwa kwako nami Padre Paskali Dionisi, wakili paroko parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska K Ndege, mwanashirika wa shirika la Yesu, yaani Jesuit Fathers.